Naam, ndugu mtazamaji wa BNK TV, tuko South Dakota Sioux Falls na mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni msimamizi wa kwaya, na hatujui kwaya yake inaitwa jina gani, na ye mwenyewe ndo anaweza kutuambia kwaya inaitwa jina gani na wametokea sehemu gani. Kwa hiyo tuko naye mahali hapa. Jambo mchungaji, jambo mwalimu.
Jambo sana.
Tuko na mwalimu wa kwaya. Na mwalimu wa kwaya, ulitokea mahali gani ama state gani?
Nimetoka state ya Chicago, Rockford.
Ametokea Chicago Rockford. So lakini tunaweza tukasema tu ni Chicago. Kwa hiyo jina rahisi tuseme ni Chicago. Kwa hiyo umetufikia hapa South Dakota Sioux Falls, na ilikupa vigumu gani kwanza kupokea mwaliko kufika hapa Sioux Falls, ama ulipokeaje mwaliko kwa kufika hapa Sioux Falls, kuja kutembelea kanisa ya hapa Sioux Falls kama ambavyo mlipokea mwaliko?
Ndio, nilikuwa nimeshukuru sana kupata mwaliko hapa Sioux Falls. Ilikuwa mwezi wa 10 kwa tarehe 31, akasema kwamba kuna mkutano hapa wa ibada Jumapili tarehe 24. Ikabidi nije kumchungaji pamoja na kwaya, tulikuja hapa kwa huduma ya uimbaji. Tumetoka kanisa la Robot Church pale Rockford. Niko na kwaya ambayo ninaiongoza. Mungu amenipa neema kubwa kwa kwaya ambayo niko nayo, ambayo ni mkono wa Bwana ambao kujua katika kundi hili la kwaya.
Vizuri sana. Kabla tujauliza jina la kwaya, tuanze kwanza na jina lake.
Mimi naitwa kwa jina la Abedi Amis, ni mtumishi pale kanisa la Robot Church pale kama kiongozi mkubwa. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ameshatuambia jina lake na tunataka tujue jina la kwaya yake sasa.
Hiyo inaitwa kwa Victory Choir Rockford.
Victory Choir. Mwalimu wa kwaya, nafikiri ni vigumu sana kuongoza kwaya, kwa maana unakuwa na watu wengi wenye rika tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unakiweza sana unapoongoza kwaya?
Na nafikiri kwamba uongozi wa kwaya si kama si pa Marekani, tangia Afrika ni kwa kiongozi wa kwaya. Hata kwa mpaka kama na mapambano makubwa kwa watu tofauti, mioyo ya watu tofauti. Kwa hiyo Mungu amenipa neema mkubwa, watu ambao nawaongoza, hakuna tatizo kwenye kundi nawaongoza watu, tutakuwa na njia moja.
Vizuri sana. Uko mwongozi wa kwaya na nafikiri kuna majaribu ambayo waongozi wa kwaya huwa wanayapata, na kuna vijana ambao ni wanaume na wasichana, na labda tutake tujue una mke na watoto ama?
Ndio, nafikiri kwamba nina mke na familia na watoto ambao tuko kwenye kundi, na Mungu ni mwema, amenipa familia kubwa. Na katika watoto wangu nina watoto 6 ambao nafanya nao huduma wa kwaya.
Bwana Mungu asifiwe. Ni vigumu sana mtu kuzaa, yani mtumishi wa Mungu kuzaa watoto na wakaendelea kufata nyayo za baba zao. Na hiki ni kitu gani ambacho uliweza kuwafanyia watoto wako mpaka wafate nyayo zako?
Na nafikiri kwamba wokovu wa kwangu si kama wa wanangu, na mimi kwa mtu anaokoka kupitia binafsi, lakini wanangu wanafikiri wanafuata njia yangu mimi baba yao. Mimi nimeokoka na mke wangu ameokoka, kwa wote wako katika njia yangu. Nafikiri labda mbeleni kwa muda huu bado nawaongoza, hakuna atakayekuwa tofauti na mawazo yangu, lakini bado washakuwa na wako na akili yao binafsi, labda kwa mbele, kwa muda huu nyumbani nao wangali kwenye nia yangu ya Ukristo.
Hapo hapo ambapo ulisema mbeleni kama wakikua. Kwa hiyo kwa mfano wamekuwa na wamebadilika kabisa, wamekataa hata kuimba hata kufata kwenda kanisani. Kwa unaweza kujisikia aje kama ulivyosema mbeleni kama wameshakuwa?
Nafikiri kwamba hilo jambo sikile linaweza katokea kwa sababu niko katika malezi ya Ukristo. Hata kama ile katokea hilo haiwezi likaasibu sana, kwa sababu mimi nina taratibu kwamba ikienda kanisani wala tunakwenda wote. Sijui kama atakabadilika, labda hata kutokea kitu gani sijui, labda shetani, kwa sababu tena shetani ni mwerevu, lakini siamini kama inaweza katokea, labda mimi nishakufa labda, lakini bado ningali hai, hakuna atakayekuwa tofauti na mawazo yangu.
Vizuri sana. Kama tunavyomsikia mwalimu wa kwaya anasema kwamba familia yake yote wanaimba. Ni vizuri sana kumtukuza Mungu. Na hongera sana kwa familia yako yote kuwa wote ni waimbaji. Na Tuseme vigumu gani ambavyo huwa unapata? Unajua Marekani hapa watu wengi wanatumika, na muda gani ambao unapata kabisa wa kwenda kuongoza kwaya na kazi? Kwa hiyo hivi vitu viwili unavipangaje?
Nafikiri kwamba katika siku za kazi ni siku za kazi, lakini katika muda wa kwaya ni kama Jumapili, kama leo hii baada ya ibada na kusali tunafanya mazoezi, lakini siku zingine zote ni kwenye kazi ya mwili. Lakini kwenye mambo ya roho ni kama leo Jumapili baada ya ibada tunafanya mazoezi za nyimbo, lakini siku zingine ni kazi.
Anasema baada ya ibada ndo wanafanya mazoezi, lakini nafikiri kwagi wamoja wanasikia nimeshatoka kanisani sasa tena mambo ya zoezi aje. Kwa hiyo hivyo vitu havitokeagi kipindi cha Jumapili kama hivyo unavyosema kwamba mnafanyaga mazoezi Jumapili.
Nafikiri kwamba unajua watu wote wako na akili moja. Labda katikati yetu kuna mtu anataka taarifa kwa nitaenda sehemu baada ya ibada, labda huyu akupe taarifa. Kama kuna taarifa tunakuwa wote tunakaa pamoja, tumalize mazoezi tofauti tunaenda nyumbani.
Na kama hakuna taarifa huwa unajisikiaje kama wewe kiongozi?
Ndio, kama hakunipa taarifa moyo huyu unauma kwa sababu ni yuko mwanadamu. Lazima moyo utauma kwa sababu hakunipa taarifa mapema. Kama ingine labda kasema tena mapema, labda ni mruhusu aende, labda asiende. Kwa hicho kitu kiwa mara nyingi kinaumiza kwa sababu hakumpa taarifa mapema.
Nafikiri waongozi wa kwaya wengi wanakuwaga kama mwanakwaya kumpa taarifa huwa anaonesha vitendo pale pale, ama anakuwa anachukiza kabisa na anampa sijui ndo mnaitwa anapewa warning ama sanction kabisa hata fika kwenye kwaya. Kwa hiyo hicho kitu kama kinatokeaga wewe unafanyagaje?
Nafikiri kwamba kama mfano kama ni mara ya kwanza amenipa taarifa hiyo, labda nikampa onyo isiendelee. Kama atakuwa ameendelea kwa taratibu kadhaa, labda atakuwa taratibu zake yeye kila siku kufanya hivyo, nampa kazi, namwambia kwamba katika huduma labda kazi ya uwezi, labda kazi ambayo akiko ndani yako. Tunafanya huduma tumetoka moyoni. Kwa sababu nimempa onyo safari ya kwanza akubali, nampea kwa mchungaji huyu mtu alikuwa tusumbua sana. Na bora apumzike, afanye mambo yake nyumbani kuliko kutea kelele kwenye kundi.
Vizuri sana. Na nafikiri kwenye kundi za kwaya kuna kwa watu ambao wanakuwaga wanasema kwamba sisi tunakuwa waimbaji lakini wakondakteri huwa hawakuji kututembelea majumbani kwetu, hawatusaidii misaada ama kanisa itusaidii. Maana sisi kama waimbaji huwa waimbaji huwa wanafikiria kwamba huduma hii watalipwa pale ambapo wataenda mbinguni na si kulipwa pesa kama ambavyo wengine wanaweza kuwa waimbaji na wakalipwa pesa. Na kama unapata yani mwanakwaya ambaye anasema mi nitaanza kwenda kanisani tu ama kwenda kuimba kwaya, lakini hawakujagi kunyangalia nyumbani. Kwa hiyo hizi changamoto zote huwa unazipiganisha aje?
Ndio nafikiri kwamba unajua waimbaji ni watu, kiongozi ni mtu. Hakuna kiongozi atakuwa bila watu. Hakuna watu bila kiongozi. Ndio katika kundi watu wanapishana pishana. Kiongozi anaweza kuwa na taratibu za kuvumilia waimbaji, lakini waimbaji hawakosi kuvumilia kiongozi. Endapo mwimbaji akipata tatizo anataka kiongozi anamuone. Ndio ni halali kuona mtu nani mwanafunzi wako, kwa sababu unajua ana tatizo gani akosa kufika kwenye kwaya, hujui ni nini, kwa sababu anaumwa, labda ni shughuli, kwa sababu wengi wanasoma. Kwa hiyo tu labda kulingana na hapa tulipo ni sehemu ambapo kuna matatizo. Labda utaona kwenda kazini sasa kupata nafasi kumtembelea mtu labda kama leo Jumapili tu. Kwa nini nakwenda kwa yani? Nimekuja kuangalia mtu na kiongozi ni tatizo moja, ninaumwa, labda usafiri, labda yeye haona usafiri kufika kwenye kanisani, labda sina usafiri kufika kanisani, nimechelewa. Lakini kama kuna kitu mambo mengine ambayo anakosa kumsababisha yeye, lazima umwambie kama sikuja mimi nina mimi nina matatizo, nina shughuli, mimi sikupata nafasi kuja, lakini nitakuja kutembelea kesho, jue nini kwa sababu gani uendelee na huduma uendelee nao. Mimi nakutegemea katika huduma na kutengelea kufanya kazi kama hii.
Vizuri sana kama tunavyomsikia mwalimu wa kwaya anatetelea kuhusu wanakwaya na anasemea kuhusu wanakwaya. Na mimi nashukuru sana kwa muda wako mwalimu wa kwaya, na kitu ambacho cha mwisho kabisa ambacho unaweza kusema kwa wafranzi wa Bin K TV na watu ambao wanafuatiliaga kwaya yenu na watu ambao wanapendaga sana kusikiliza nyimbo zenu, kwa unaweza kuambia kitu gani cha mwisho?
Nafikiri tu cha msingi ni kwamba tu watuunge mkono kwa sababu huduma tunaofanya ni huduma ngumu sana.
Pasipo kupata mazamini hatutaiweza. Mazamini ni kwamba ni wachungaji na watu wengine wakiwa wa kanisa, kama kutusupport sisi bila kazi yakatushinda. Tunaweza kwa mfano tuendelee, lakini hakuna nini support kwa shughuli hii tutatushinda. Kila mimi Mungu mbinguni yupo, tutashinda, tutaendelea na tutashinda na tutaendelea vizuri.
Vizuri sana. Tulikuwa na mwalimu wa kwaya ambao ametoka pale Chicago, Illinois. Kwa hiyo asante sana mwalimu kwa muda wako na asante sana kwa kuwa pamoja nasi Bin K TV. Asante sana.
Nimeshukuru sana.
Vizuri sana.
Ndio, Mungu awabariki sana.
Vizuri sana. Pamoja sana.